Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Serikali imepokea msaada wa shilingi bilioni 14.9 kutoka Global Fund, Airtel Tanzania, Rotary Club Tanzania, ambapo sehemu kubwa ya fedha hizo zitatumika kununua vifaa kinga kwa watumishi wa afya na vifaa tiba kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa wenye maambukizi ya virusi vya corona. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema hayo wakati akipokea msaada wa fedha na lita 1250 za viambukuzi, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali za kupambana na maambukizi ya virusi vya corona.
Karibuni. Asante.
Milioni 14, Airtel Tanzania shilingi milioni 700 na Rotary Club Tanzania shilingi milioni 250. Mvua zinazoendelea kunyesha wilayani Sengerema huko mkoani Mwanza zimesababisha kutopitika kwa barabara za Sengerema, Kahunda, Nyanchenche pamoja na Nyang'hwale na Ibondo Kasungamile kufuatia baadhi ya miundombinu ya barabara hizo kusombwa na maji. Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amekagua uharibifu wa barabara hizo na kuagiza wakala wa barabara nchini TANROADS na wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA kuzifanyia matengenezo barabara hizo ili ziweze kupitika tena. Ripoti ya Moses Matthew na maelezo kwa kina.
Mvua zinazoendelea kunyesha zimesababisha kutopitika kwa barabara kadhaa katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza. Miongoni mwa barabara hizo ni Sengerema Kahunda ambayo haipitiki baada ya maji kuharibu miundombinu yake katika eneo la Luchili.
Tunateseka kwa sababu gari hazipiti. Kuna wengine ni wagonjwa.
Watu wanateseka kwa kweli, sio leo tu. Barabara hapo nimekatia siku nyingi, lakini hata wa kuangalia hamna.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amekagua uharibifu wa barabara hiyo na kuagiza matengenezo yake yaanze mara moja.
Tutazingatia hilo kuanzia kesho kwa sababu mkandarasi yupo. Tutamuelekeza.
Aanze na haya maeneo mawili kwanza yalionekana yameshuka chini sana.
Ndio.
Aweke mawe, akiweza kupata karavati aweke, anyanyue hapa, anyanyue na pale. Angalau tuwe na uhakika hata mvua ikinyesha vipi.
Maelekezo kama hayo pia ameyatoa wakati akikagua barabara ya Ibondo Kasungamile.
Jaza mawe hapa, gari zipite. Jaza mawe, gari zipite. Hatuwezi kukaa muda wote bila barabara hii kupitika. Itakuwa kituko.
Kama ambavyo umeelekeza, tutachukua hatua kuanzia kesho kuhakikisha yale maeneo yanarudi katika hali yake ya kawaida, na sio pale tu, maeneo yote. Kwa hiyo tutakaa na manager, uzuri wa kandarasi wapo, ni kuwaelekeza tu watufungulie yale maeneo.
Barabara ya kutoka Nyanchenche wilayani Sengerema hadi Nyang'hwale mkoani Geita nayo haipitiki baada ya mvua kuharibu miundombinu yake.
Kwa sasa hatuwezi kufanya lolote mpaka maji yatakapokwisha, tutaangalia kwamba lipi ambalo tunaweza tukalifanya ili shughuli za wananchi ziweze kuendelea kama kawaida, waweze kupita.
Mtu mmoja anahofiwa kupoteza maisha wakati akivuka maji yaliyotuama kwenye barabara hiyo, na juhudi za kutafuta mwili wake zinaendelea.
Kuna mtu mmoja alikuwa anataka kuvuka akachukuliwa na maji, na tunaona polisi kwa kushirikiana na wananchi wanaendelea kumtafuta, tunategemea watampata tu. Kwa hiyo wenzangu wa TANROADS na TARURA, hili tuliwekee mkazo sana, tuwe karibu na tatizo linapotokea kama tulivyoelekeza, tuwe tuna respondi kwa haraka, kwa sababu kuna wagonjwa wanatolewa vijijini na barabara hizi ndio zinategemewa kuokoa maisha.
Kutoka wilayani Sengerema, Moses Matthew, TBC Aridhio, Mwanza.
Tukiwa bado tunatazama masuala ya mvua zinazoendelea kunyesha, daraja linalounganisha halmashauri za manispaa ya Mpanda na Nsimbo mkoani Katavi limesombwa na maji kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha katika mkoa huo. Mawasiliano yamekatika ya vijiji kuzunguka barabara ya Mpanda Mtapenda na kusababisha adha kwa wananchi kukosa huduma za kijamii kutoka Nsimbo kwenda huko Mpanda. Tujiunge na mwandishi wetu Hosea Cheo kwa ripoti zaidi.
Bado mvua zimeendelea kunyesha mkoani Katavi, tofauti na watu wengine wanaamini kuwa mvua zingekuwa zimekoma mkoani humo mapema mwezi huu wa Aprili. Daraja linalounganisha mji wa Mpanda na vijiji vya halmashauri ya wilaya ya Nsimbo limesombwa na maji usiku.
Kwa kubwa tuwaombe watu wa TARURA, serikali tuangalie ije uone ili waweze kutusaidia namna gani watarejesha mawasiliano kati ya halmashauri ya Nsimbo na manispaa. Kwa kweli hali ni mbaya sana. Hii ni matokeo ya mvua iliyonyesha jana kwa muda haizidi masaa mawili. Ndio matokeo yake kama mnavyoyaona. Mvua kweli imenyesha na inaendelea kunyesha. Watu wachukue tahadhari.
Wakazi wa vijiji vya Mtapenda, Tulieni, Kenswa, Katumba na kijiji cha Mtambo na Ivungwe ndio walioathirika zaidi na kubomolewa kwa daraja hili.
Watu watulieni. Sasa wao wako kisiwani kwa sababu hawawezi kwenda Mpanda. Mto ule wa Semulwa tayari maji yamejaa. Walikuwa wanapita kwa magari kuleta wagonjwa hospitali na nini, walikuwa wanapitia njia hii ya Mtapenda, wanarudi Nsimbo ndipo wanakwenda Mpanda. Sasa wao wamebaki kisiwani kabisa. Kwa serikali iangalie tu namna ya kuhangaika na hasa ndugu zetu wa TARURA kurejesha mawasiliano katika eneo hili.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Asante Hosea Cheo kutoka huko mkoani Katavi. Na sasa ni taarifa ya tanzia. Mkuu wa wilaya Mtwara Evod Mmanda amefariki dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI imeeleza kuwa Mmanda amefariki dunia usiku wa Aprili 26 mwaka huu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara. Akitoa taarifa za kifo hicho, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amesema marehemu alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya moyo pamoja na sukari.
Mkuu wetu wa wilaya alikuwa anasumbuliwa sana na ugonjwa wa moyo pamoja na kisukari, na kuanzia juzi Ijumaa hali yake ilibadilika, lakini Jumamosi jioni alilazwa kwenye hospitali yetu ya Ligula. Jana mchana mimi nimeongea naye akiwa ananiambia kwamba anaendelea vizuri, lakini jioni hali yake ilizidi kuwa mbaya na kilichopelekea kifo chake.
Mmanda aliyeteuliwa kushika wadhifa huo wa ukuu wa wilaya Mtwara Disemba 19 mwaka 2016. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Namna sasa tuangazie ripoti nyingine kuhusu tiba za asili. Baadhi ya wananchi wamejitokeza katika maduka ya dawa za asili na tiba mbadala kununua dawa za kujifukiza ikiwa ni njia mojawapo ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Wananchi hao wamejitokeza siku chache baada ya Rais Dr. John Magufuli kutoa wito kwa wananchi kutumia dawa za asili katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Henry Mabumo anatupitisha katika hii ripoti.
Ni katika makutano ya mtaa wa Nyamwezi na Mkunguni hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo mtaa ambao una maduka mengi yanayohusisha na madawa ya tiba asili. Wananchi wameweza kujitokeza kama ambavyo mnaweza kushuhudia. Lakini je, wafanya biashara wanazungumzaje kuhusiana na namna ambavyo wananchi wameitikia wito wa serikali wa kutaka kujihusisha zaidi na dawa za asili?
Watu wengi mwitikio wa kujifukiza wameitikia vizuri, na katika madawa ya kama mkaratusi, kuna mwarobaini, kuna kivumbasi. Kwa kweli tangu Mheshimiwa Rais aseme swala hilo, wananchi wameitikia vizuri sana na wanakuja kutafuta vitu hivi kwa watu wengi tu. Ila kilichotokea kwamba watu wengi wanaogopa kuingia mjini kwa sababu ya kuogopa maambukizi, lakini ambao waliopo mjini na wanaokuja mjini wanakuja kununua vitu hivyo.
Awali kwa sababu ilikuwa hazijafahamika kwa utaratibu huo, zilikuwa zinafahamika kwa matumizi mengine. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kutangazwa watu wamezifuatilia.
Lakini ni kweli kwamba zinasaidia?
Hilo utafiti sisi hatujaufanya huko nje ya watu wanaotumia, lakini watu ni kwamba wananunua. Na naamini itakuwa kwa vile wananunua basi zinawasaidia.
Swala la kujifukiza majani ya miarobaini, mikalatusi, michaichai pamoja na malimao linaonekana kupewa kipaumbele kikubwa katika kipindi hiki.
Unajifukiza, ukijifukiza, ukijifunua ile hewa yote, yani unaona mirija yote imeachia, yani unapumua kwa kawaida, yani na mafua yale kama ulikuwa nayo yote yanakata, kwa sababu ugonjwa huu kama ulivyosema dawa hakuna. Kwa hiyo sisi tunachoangalia ni kutafuta njia ya kujikinga tu.
Najifukiza mara moja kwa siku. Nachanganya hivyo vitu malimau na yakatakata na yaweka humo mwarobaini, nafunikia. Vikishachemka na viepua, nachukua kama ni kitenge au ni shuka na kaa nainamia hapo. Ila kweli unaumia, ndio hivyo, kwa sababu tunahangaika. Wanasema Mungu nisaidie na wewe jisaidie.
Mtaalamu wa tiba asili na tiba mbadala hapa anazungumzia changamoto ya kuchanganya dawa za kujifukiza.
Mtu unapojifukiza mwarobaini kwa mfano, au mtu wowote ambao una asili ya kuwa na essential oils, maana yake ni kwamba unafanya aroma therapy ambazo zimethibitika kisayansi kwamba zina msaada mkubwa sana. Madhara yanayoweza kutokea ni pale utakapochanganya mimea mingi kwa pamoja ya kujifukiza ambayo hauna taaluma nayo, hapo yanaweza kutokea madhara. Na ndio maana nikasema ni bora kuchagua mimea ambayo una taaluma nayo, au onana na wataalam, wasiliana na wataalam.
Siku zote kunakotokea tatizo mwanadamu huwa anatafuta suluhisho, na ndiyo maana amerudi katika tiba asili ili kuweza kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Kutoka hapa katika eneo hili la Tandale Uzuri jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC Ardhio.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.